Wakija huku Marekani ni hivyo hivyo, hataki kushauriwa na mtu, anakwambia hapa tuko Marekani. Bwana asifiwe sana. Lakini kama mzazi wako bado anakushauri, wewe jua anakupenda tu, kwa sababu Wakimarekani wengi wameharibika ni kwa sababu wamekosa kushauriwa. Na kama unaishi na mtu ambaye hakushauri, jua huyo hakupendi. Yaani hata mitume wenyewe ukisoma Galatia 2:14 utakuta pale Paulo anamkemea Kefa. Yesu asifiwe sana. Petro ambaye ni jiwe, Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alipoenda vibaya, Paulo akamkwaruza. Kwa hiyo kukosoana sio vibaya, ila una lengo gani la kukosoa? Lakini upendo pia kabisa unaonekana wakati unapojitoa wewe, maana kumkosoa mtu sio jambo jepesi. Kumkosoa mtu kuna uwezekano wa kuzaba mpaka makofi. Yesu asifiwe. Yaani ukienda kumkosoa mtu kabisa, kuna uwezekano akakupiga atakupiga. Ndio maana si Yesu amekufa kwa sababu ya kutaka kutuokoa. Akafa mpaka kufa, lakini nini? Upendo. Akajua mimi shughuli yangu siogopi kufa. Nachotaka ni upendo. Tutembeleane sisi kwa sisi, ili ni kanisa moja, na kama kuna watu wengine hawaje hapa, watembelee, watie moyo. Kama kuna jambo haliko sawa, tueleweshane, twende vizuri na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tungetamani kanisa liongezeke, ila sasa watu wa kuongezeka ndio shughuli. Watu wanataka waje kwa Mungu wawe na uhuru. Watu wanasema kwa Mungu tuko nini? Tuko uhuru. Mahali ambapo kuna uhuru hakuna sheria. Bwana asifiwe sana. Swali ni je, kanisani hakuna sheria? Tuenda pointi ya nne, ya tano na tuna kumaliza. Hapa tukusoma andiko tuachane nayo tu. Andiko ni mengi, utajisomea peke yako kwa muda wako. Ibrania 13:1 na Zaburi ya 133:1. Pointi ya nne ni tuwe na bidii katika kazi. Ni pointi ya tano tafadhali. Katika kazi, na hapa nimegawa vipengele viwili. Nimeanza bidii katika kazi ya mwili, kisha bidii katika kazi ya roho. Bwana asifiwe sana. Tuwe na bidii katika kufanya kazi. Kazi yoyote unayoifanya, usipoweka bidii, sio jambo jepesi kufanikisha. Bwana asifiwe sana. Iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani, iwe ni ya mikono. Huo unatumika kazi, usipokuwa na jitihada ama bidii, sio jambo jepesi kufanikisha. Bwana asifiwe sana. Hata wanaokwendaga kuzini, anahakikisha akiombwa pesa anatuma, anunue mafuta ya gari aende afanye hivi, kama ni gharama zote za ndani anafanya, anacholenga nini? Zinaa. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya na ikafanikiwa, iwe ni ya Mungu ama ya shetani, usipoweka bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka sana tuwe na hiyo bidii hiyo. Sasa bidii kwenye kipengele cha kwanza ni bidii kwenye kazi ya mikono. Ulokole, Ukristo, kumwamini Yesu Kristo akuja tukataza eti tusifanye kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kumwamini Yesu Kristo akuja tukataza kwamba tusifanye kazi. Kwa nini? Itafika mahali tunaombwa hapa tununue gari. Haya, hiyo pesa itatoka wapi? Yesu hana na ATM hapa eti tutakwenda tu kuingiza kadi na tutoe. Yesu asifiwe sana. Ndio maana alitushauri mara kadhaa kwamba tufanye kazi. Akina Paulo wamezungumza mara kadhaa tufanye kazi. Na kuna jambo moja ambalo watu waga wanalikopi na kulipesti kwamba makuhani, Walawi waga wa kufanya kazi. Walawi wa kufanya kazi zilikuwa kabila 11 ambao walikuwa wanawatumikia. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe leo hata kukununulia mafuta ya gari hauna, alafu unaacha kufanya kazi eti umeitwa na Mungu. Mwisho wa siku utajikuta umeokoka kabisa na ulikuwa na wokovu, umegeuka kwamba watu wakutolee sasa ili wasapoti nini? Huduma. Mimi na gisi natembeaga waga, sihitaji mtu yote anisaidie mafuta. Ninapanga safari zangu mimi, nafanya kazi zangu mimi, ninakwenda mahali kwangu mimi mwenyewe. Alimadamu naenda kwa ajili ya Mungu, sihitaji kulipwa na yeyote. Yesu asifiwe sana. Ila kuna watu, mchungaji anasafiri, mchango. Bwana asifiwe sana. Hamna, mtu wa Mungu, tujifunze sana kujitegemea. Nisomee mchungaji, nisomee wakati tunakwenda kumaliza. Matendo 20. Alafu mwingine kama yuko tayari andae wa Korintho. Matendo 20:33-36. Tuwe na bidii katika kazi zetu za mikono.
Na kuna watu wengine wanajua unapokuwa na bidii, hata supervisor ama bosi anapokuona tu unavyofanya kazi kwa bidii, anakuacha kwa kazi. Bwana sio sana. Ama anakupandisha kaeneo. Mimi mama yangu alitakaga tu kumfukuza kazini, maana waga tunatumika naye sehemu moja. Nikamwambia ndugu, asante, mtamfukuza, ila mkimfukuza na mimi naondoka. Bwana sio sana. Sasa kwa sababu mimi waga natumika kwenye mashine moja mbili, wananitegemea sana mimi pale. Akasema hapo huyu jamaa tumpoteze huyu. Sasa wakamwambia mwangu usichelewagi tena mwezi mzima. Sema haya asante. Ila waliogopa nini? Wakinipoteza pale ni shughuli kupata mwingine. Shida nini? Ni jamaa linatumika kama mashine. Bwana asifiwe. Bidii inakufanya upate nafasi. Soma baba. 20:33 na kuendelea, Matendo ya Mitume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Matendo ya Mitume 20:33. Oh, neno linasema hivi: sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Nanyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami.
Kata kwanza hapo baba. Tuendelea. Huyu anayezungumza haya ni Mtume Paulo ambaye ni mwanzilishi wa makanisa mengi sana. Makanisa ya Wakorintho ameyafungua yeye na makanisa mengi. Kwa alikuwa na kila uwezo wa kuanza kukongoa michango kwenye kila kanisa na vipatikane. Ila anasema yeye mwenyewe hakutamani fedha wala dhahabu ya mtu. Mikono yake ni Paulo huyu. Hajasema roho yake, maana kuna watu wengine wanasema eti kazi ya Mungu ndio kazi ambayo anaifanya. Hamna. Tunafanya kazi ya mikono na kazi ya Mungu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii kazi ya mikono ni kwa nini? Kwa sababu atakuja mgonjwa, kwa sababu sio jambo ambalo ni nzuri. Mgonjwa amekuja na ugonjwa, alafu bado unamwambia tena akuachie vya kukuachia. Amesumbuka huko, waganga wa kienyeji wanamuomba fedha, kufika kwa Mungu nako fedha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamna, hamna. Anasema yeye mikono yake ilifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe, alafu na ya watu ambao wanamzunguka. Inamaanisha nini? Wachungaji wanafaa tusaidie sisi. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachungaji wafanye nini?
Tusaidie.
Kikosa mafuta nitamwomba wachungaji. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafaa wachungaji watusaidie sisi, maana yeye ndo baba na wao ndo, yani wao ndo wazazi wetu. Hivi niambie, ni kweli itafika wakati mzazi asaidiwe na mtoto, ila hawajazeeka. Mkiona wanazeeka kweli hao? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamezeeka kweli? Kwa hiyo ila sasa si wasemi wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema nini mahali hapa? Watumishi ama viongozi tufanye pia mpaka kazi za mikono. Alimadamu hauna ulemavu wowote, fanya kazi tu ya mikono. Kuna mtu atakuja na shida, ukimwambia tu Bwana akuangalie. Mfano, nimekuja kwako nina njaa, njaa ya kawaida, sio njaa ya rohoni, ni njaa ya mwilini. Yaani nina siku tatu sili, mchungaji, njaa, alafu nanishinikiza na maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eti Bwana akulishe. Hamna. Nimekuja na njaa, nipe hata dola 1, sawa basi utapitiaga hata kajuisi hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo yote ni kwa nini? Sababu mchungaji ana kazi. Sasa niambia, ndio nimekuja kwako ambaye hauna kazi. Nitaishia tu kupewa andiko kwamba hata Sulemani katika fahari yake hakuvaa vizuri kama haya. Sasa mimi mchungaji sawa basi, soma mchungaji, soma. Soma mchungaji.
Tunaendelea.
Ndio.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo, maneno yake ya mwisho. Ilo andiko nilipolisomaga machozi yalinitoka sana. Fika mahali wakaenda pwani sasa. Wakaomba Mungu, wakamkumbatia jamaa kuona ule upendo wake, alivyowajali, alivyowahubiri. Hao jamaa walilia sana, endelea hapo tuone jamaa walivyolia tu.
Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote.
Ndio. Sawa. Sawa.
Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni.
Wakalia sana wote. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sio la kujiuliza. Mchungaji akituondoka hapa tutamwangukia shingoni. Yesu sana.
Amen.
Akisema mimi mchungaji mfano Chris leo ninaamua kuhamia kwa kina ulimwengu Kentucky kwenda kuanzisha kanisa. Mtamwangukia shingoni?
Mtamkumbuka kwa lipi? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tufike mahali tunakumbuka kwa kazi zetu. Haukumbuki kwa sababu ulihubiri sana. Unakumbuka kwa sababu baada ya kuhubiri kuna mtu ulimsaidia. Lakini kwa hapa hapa pia kuna watumishi pia wanatumia gia hiyo hiyo kwa kuwakokota watu. Msaidie kwanza mtu mwilini, akija msaidie pia ya rohoni, na ya rohoni ni ili mtu aishi sawa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi tumeokoka lakini hatuna kazi za mikono. Unapookoka na hutaki kufanya kazi ya mikono, amini usiamini, kataa, kubali, lala muudongo, mwisho utakuja kuwa watu wabarikiwa. Yesu sana. Uwe mtumishi, yani okoka, kutanana na Yesu kama Paulo, acha kutumika kazi. Kwa sababu wewe jua tu kumtumikia Mungu akuondoi njaa. Ni kweli itafika mahali hauli siku nyingi sana, kama kina sisi siku nyingi sana hatukuli, lakini kugonda hatugondi. Shughuli ni kwamba mwisho wa siku utahitaji chakula, maana mpaka Yesu ametoka kwenye 40 njaa. Yesu ni sana. Tumbo bado litahitaji. Sasa fikiria, hana chakula. Angeandaa injili fulani ya kubarikiwa ili apate. Yesu ni sana.
Amen.
Kwa hiyo tufike mahali wanaotuongoza na ambao tunaongozwa wote tufanye kazi, kwa sababu kazi ya Mungu pia haiendeshwagi tu kwenye ulimwengu wa roho. Inahitajika pesa kuendesha kanisa, vyombo hivi vilinunua pesa na vitu kadha wa kadha vinahitaji pesa. Kwa hiyo inatakiwa watu wafanye kazi. Yesu ni sana. Na ili pia lisimamiwe, alimadamu muumini hana ugonjwa kanisani. Muulize ndugu, kwa nini haufanyi kazi? Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia haijasema kwamba tu wachungaji wanachunga tu maisha ya rohoni, wanachunga mpaka maisha ya mwilini. Bwana asifiwe. Kwani kuna mahali imesema eti hawa ni wachungaji tu wa maisha ya rohoni? Ni wachungaji wa watu, si vile? Watu wana maisha ya roho na ya wapi na ya mwili. Asipofanya kazi kwenye maisha ya mwili, muulize kwa nini. Wewe ndio msaidie ku apply ama wewe mwenyewe muapply na uko unampeleka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunafika mahali kanisa linatukana, ndio unakuja sasa kuta fulani wa kanisa fulani amefukuzwa kwenye nyumba. Aibu kwake na kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Na washile wa kanisa wenye mnajua huku hatuna bandugu. Kwa hiyo huku wandugu wa kwanza ambao tunawaia ni kanisa. Ashile wa kanisa wewe. Kutasa ni pastor pale. Naye we unakuta vitu kama, kwa hiyo unakuta kanisa linatukana, ila kwa nini? Watu tumekosa kuwa na mambo haya tu ya kawaida. Unajua mwanadamu alipoumbwa, Mungu hakumpa kazi ya rohoni. Hivi Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia nenda uombe, nenda ufunge, nenda uanze kuhubiri Injili? Aliwekwa kwenye shamba ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Hiyo ndio kazi ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya kiroho kabisa ni kulima shamba na kuitunza, kwa sababu mwanadamu hapiti kula na kunywa na kujiburudisha katika mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tufike mahali watu hata kama akiwa na maza, kama ni mgonjwa sawa, lakini kama agonjwa mwambie afanye kazi. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kutusumbua hapa sisi tuweze kutolea masadaka ya kukusaidia. Na Biblia inasema ni heri kufanya nini? Kutoa kuliko kufanya nini?
Kupokea.
Sasa kuna watu wanapendaga tu kupokea, ndio maana unakuta kwa manabii, pokea, napokea. Unapokea nini? Bwana asifiwe. Hamna mtu wa Mungu, hamna. Soma Korinto wa kwanza, mchungaji, soma. Tunakwenda kumaliza hivi. Nakaribia kumaliza. Soma baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakorinto wa kwanza 4 na 11, 12 anasemaje?
Tunasoma Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, sura ya 4 mstari wa 11.
Ndio. Ndio.
Neno linasema hivi: hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao.
Nasemaje? Ndio. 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 Sawa.
Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
Ndio.
Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili.
Ndio. Katia tu hapa tu baba. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo anasema wenyewe wako katika ziki nyingi, wanataabika sana, lakini hata pia wanafanya kazi zao za mikono. Bwana asifiwe sana. Alipokutana na Priscilla na Akila, Paulo walikaa kwenye kazi ya kushona hema. Yesu asifiwe sana. Hata akina Petro walifika mahali. Kwa hiyo kufanya kazi nalo pia ni jambo lingine la kiroho. Bwana asifiwe sana. Kufanya kazi ya mikono, namaanisha kazi, sio kazi ya kuhubiri.
Namaanisha kazi ya mikono, yaani hapa unatii sheria ya Mungu na usipofanya kazi unavunja sheria ya Mungu. Bwana asifiwe. Asante Biblia iliyosema hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu. Yesu asifiwe sana. Kuna dhambi zingine ambazo hata hatufikiri kama ni dhambi, kwa sababu uamini usiamini, usipofanya kazi lazima utakuwa mzigo kwa mtu. Sasa anasema dhambi ni kitu ambacho kinaleta hasara kwako na kwa nani na kwa mwingine. Kwa hiyo hayo yanakusumbua, unakuta mwenzako ana majukumu yake alafu akubebe na wewe pia. Kwa tufanye kazi ya kimwili, na hii kazi ya kimwili ikifanikiwa, kazi ya kiroho inaingia. Niwaambie siri moja, ukishindwa kufanya haya ya kimwili, ya kiroho yawezi. Bwana asifiwe sana. Kwenda tu kwenye kampani na kurudia vinakushinda, alafu utaweza kudumu kwa Mungu? Haya, hapo tunadanganyana. Hapana, mtu wa Mungu. Ndio maana wachungaji wote ambao waliongoza watu wa Mungu zamani walitoka kwa kuchunga kondoo na wanyama. Bwana asifiwe. Baba Daudi alikuwa nani? Bwana asifiwe. Okay. Abeli alikuwa nani? Bwana asifiwe. Musa alikuwa nani? Bwana asifiwe. Ukiwatafuta wote, karibia wote wa Agano la Kale, wote walikuwa na kazi zao. Hata nabii Elisha, Matendo nani, Wafalme wa Kwanza 19:19, alikuwa pia mkulima na mlisha wanyama, akaitwa na Mungu. Lakini kwa sababu waliyaweza maisha ya mwilini, Mungu huwaga aite aliyefilisika. Kwa sababu Mungu anapokuita anakutaka wewe uwe msaada wa watu wake kuanzia maisha ya kimwili na ya kiroho. Kuna watu baada wameshindwa na maisha anasema eti anaitwa. Hamna, mtu wa Mungu. Mungu hawezi akaita mtu ambaye atakuja kuwa shida kwa watu wake, hapana. Mungu anaita mtu ambaye ni msaada kwa watu wake. Bwana asifiwe. Pointi ya mwisho kabisa, hii ni B yake, ni kazi ya kiroho ambayo ni huduma ambazo tuko nazo kila leo. Baada ya kuwa na bidii katika haya yote, Mungu sasa ndo anakuweka sasa katika shamba. Kabla ya haya, ukiona mtu anaitwa kabla ya haya yote, wewe jua wewe ametambukia hatua. Kuna shida. Bwana asifiwe. Auombi, ausomi neno, sio mtakatifu, hauna upendo. Alafu unaitwa na Mungu wa mbinguni. Hamna. Hamna. Hata Musa, Mungu alichomwamini Musa, Musa alianza kutaka kuwasaidia wana wa Israeli hata kabla hajaitwa. Bwana asifiwe sana. Akamwona Mmisri anamsumbua na Mwebrania mmoja, akampiga yule Mwebrania. Bwana asifiwe sana. Akampiga yule mtu akasema, hamna bwana, huwezi ukamsumbua ndugu yangu hivi. Mungu akaona ule moyo. Mara ya pili akasubutu kufanya, akajua yale yalijulikana, akakimbia. Ukakuwa wito huo huo. Kwa mtu anatumbuliwa na huo moyo ndani yake. Sasa maisha ya kiroho utayaweza vizuri na yasiwe na shida kama haya umeyaweza haya. Bwana asifiwe. Na kazi ya kiroho, hii kazi ya Mungu ni kazi ya kutaka kuwasaidia wengine waondokane na hatari. Kuna watu baada ya kuokoka tunafanya dhambi kubwa sana. Baada ya kuokoka hatujali wengine wanahangaikaje. Tunapaki tu kanisani tunamngoja Bwana Yesu aje. Bwana asifiwe. Lakini Mungu angetutaka baada ya kuokoka tuwahubiri wengine pia waokoke. Bwana asifiwe. Baada ya wewe kuokolewa kwenye tabia fulani, jaribu pia kumweleza mwingine kwamba ndugu, inawezekana kutoka hapa. Na sio lazima tu na wewe usimame hapa. Kuhubiri hata mahali tunapotumikia, tunapokutanana kwenye mikutano ya wanaoitwa Wabembe. Hapo kote ukifika hapo, jaribu kueleza hata moja. Kama ulikuwa unavaa vibaya, fika pale unamwambia ndugu, ni kweli na mimi miaka fulani nilikuwa hivi, lakini angalia hii na hii na hii. Tayari ni injili hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unataka injili lazima ukorome hapa na hizi microphone? Hapana. Wewe injili jaribu tu kumshauri mtu mwingine asaidike kama wewe ulivyosaidika. Ila hapa walokole tunaenea kila eneo. Ukikutana kwa kina mama na kama kuna habari za usutwa unaenea. Haona muda wa kushauri, haona muda wa kwenda kinyume na hayo maneno, anasema ndugu, haya mnayoongea sio mazuri. Unakubaliana nao tu. Bwana asifiwe. Yaani wewe umeokoka ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani hujaokoka. Sasa wokovu ni kimvuli ambao unatufuata popote. Bwana asifiwe. Wengine mpaka tuko watumishi, ni kweli. Kuna maeneo tunafika hatuna hata la kuongea yani. Hii ni shida sana. Mitume baada ya kuchaguliwa na Yesu waliambiwa ya kwamba waende wahubiri injili kwa mataifa yote. Bwana asifiwe sana.
Wakati nakwenda kumaliza, nataka niseme kwamba kumcha Mungu kunahitaji kanuni sana, kunahitaji kanuni sana, na kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Nisaidie kinanda, twende tumalize. Muombe Mungu sana wakati wote unapoomba, mwambie Mungu akusaidie utembee katika haya maisha. Mwambie Mungu akusaidie uende kwa mwendo huo. Kama ulikuwa huwezi kuomba, hiyo bidii iongezeke, hiyo bidii iongezeke. Mungu anatamani kuona huo moyo. Mungu anatamani kuona unapiga hatua kwenye kila tendo ambalo unathubutu kulifanya. Umeokoka miaka mingi imepita, lakini maisha ni yale yale. Mungu angetamani upige hatua. Kama ulikuwa huwezi kusoma neno, uweze kulisoma neno. Kama ulikuwa na mambo ambayo ulikuwa huwezi, uweze kuyafanya. Bwana asifiwe. Jaribu, yani jaribu kwenye kila tendo jema, thubutu kufanya. Kanisa linahangaika, ila tumekosa mahali pa kuabudu, tunakosa vyombo, ila wewe ukiweka bidii kwenye kazi, hata kufanya ma overtime bado utapata pesa, itasaidia kanisa. Bwana asifiwe. Tuwe na bidii katika mengi ambayo tunayafanya. Pastor, nisaidie kwa wimbo.
Wengine, wengine Yesu, wengine,
Wote tuwe wima, wote tuwe wima. Kila mtu ajiombee kwa ajili ya maisha yake ya kimwili na ya kiroho.
wengine Yesu,
Jiombee tu, jiombee.
wengine, wengine Yesu, wengine, wengine Yesu, ule wengine, wengine, wengine Yesu, wengine,
Wangene.
wengine Yesu,
Na kile pia kama kuna ugonjwa, jishike kwenye eneo ambalo unasikia maumivu. Wewe jishike tu kwa imani yako, ukijua kile ambacho unataka kupona.
ule wengine
Kama kuna hatua ambayo unataka uende, Mungu ana eneo ambalo anataka kuchukua.
Yesu, ule wengine
Kama ni magonjwa, kama ni shida ya familia, kama ni shida ya maisha, kama ni shida ya kihuduma, kuna eneo ambalo Mungu anataka kuchukue.
Yesu, ule wengine,
Ni kwa maombi yako tu.
wengine Yesu,
Anataka tu tamke neno moja kwa ajili ya maisha yako, kwa imani yako.
wengine Yesu, kiba wengine Yesu, wengine Yesu, ule wengine, wengine Yesu, ule wengine Yesu, wengine Yesu, ule wengine,
Yesu, fikiria sana kwa ajili ya maisha yako. Fikiria sana kwa ajili ya wokovu wako.
oh Yesu, wengine,
Ishi sawa na wokovu wako. Tumeongea pointi kubwa sana. Mesema utakatifu, kasema bidii kwa kuomba, kasema bidii kwa kusoma neno, kasema bidii katika upendo na bidii katika kazi.
wengine, wengine, ule wengine,
Angalia mahali ambapo una madhaifu, mwambie Mungu akutie nguvu. Hatuwezi sisi wenyewe, hauwezi peke yako. Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji neema ya Mungu, unahitaji nguvu ya Mungu ikutoe mahali ambapo umekwama, mahali ambapo umesumbuka. Inahitajika nguvu ya Mungu, inahitajika nguvu ya ziada. Mtu peke yako haiwezekani, unathubutu peke yako hauwezi. Sasa ni wakati wa Bwana. Mwambie Yesu akutendee, mwambie Yesu akuponye, mwambie Yesu akupe nguvu ya kusoma neno, mwambie Mungu akupe nguvu ya kuomba. Yesu Jehova, Bwana, tumekuja mbele zako. Yesu Jehova.
Wengine, uli wengine, wengine Yesu, haleluya.
Jehova,
Bwana wangu wewe yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu,
mwema, yu mwema Yesu,
yu mwema,
yu mwema, Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wakachibo witagi bwako Tata.
E Bwana, tumeketi mbele zako Bwana, wakati kama huu mzuri Bwana, tumeshukuru kwa ajili ya neno lako, tumeshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii, tumeshukuru Bwana kwa ajili ya Mtakatifu, tumeshukuru Bwana kwa ajili ya yote.
Abe Tolo Tole Obolinda
E Bwana, tumekuja mbele zako tukikurudishia sifa Bwana, tubadilishe tena, tupige hatua nyingine kwa ajili ya maisha yetu Bwana, kwa ajili ya maisha yetu Bwana, kwa ajili ya maisha yetu Bwana.
Bwana kocha
Neema yako kubwa Bwana iweze kuonekana. Watu wako hawa Bwana, kuna mahali ambapo Bwana tunasumbuka, kuna mahali ambapo Bwana hatuwezi na tunahitaji kupiga hatua, ila hatuwezi bila wewe. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako Bwana, nguvu ile ambayo Bwana ilimwokoa Sauli akawa Paulo, nguvu yako ya msalaba. E Bwana uliye hai, madhaifu yetu yote Bwana, maandiko yanasema kwamba wewe ulikuja ili tuwe na uzima tena tuwe na tele. E Bwana uliye hai, e Bwana uliye hai, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Bwana, na wale ambao Bwana wanakutafuta kwa utakatifu. E Bwana uliye hai, Mwokozi wa ulimwengu, tunahitaji Bwana nguvu yako ya msalaba, nguvu yako ya msalaba, nguvu yako ya msalaba Bwana ionekane, wokovu wako Bwana uwe dhahiri ndani yetu, neema yako Bwana iwe dhahiri ndani yetu. Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, tunakuhitaji sana Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Jehova uliye hai, Jehova uliye hai. Jishike mahali ambapo unaugua kwa imani. Jishike mahali ambapo unasikia maumivu. Kama ni mgonjwa jishike, jishike, tuendelee kuomba. Bwana Mungu uliye hai, Bwana Mungu uliye hai, Bwana Mungu uliye hai, Bwana Mungu uliye hai. E Bwana ukatende, e Bwana ukatende. Saidia watu wako Bwana, na madhaifu haya ya mwili, na madhaifu haya ya mwili. Jehova uliye hai, Jehova uliye hai. Bwana tunaomba uponyaji wako Bwana, uzima wako Bwana, neema yako Bwana ikaonekane ndani yetu, ikaonekane ndani yetu, ikaonekane ndani yetu. Uponyaji wako Bwana, uponyaji wako Bwana, uponyaji wako Bwana ukaonekane Bwana, ukaponye watu wako, ondoa matatizo, ondoa majaribu, ondoa tabu, ondoa mateso ndani yetu Bwana. Yesu, e Bwana ukawaponye. Wewe ni Baba, umesema ulikuja ukayachukua mateso yetu na maumivu yetu na taabu yetu yote, ili sisi tuwe uhuru. Jehova, tunasema asante, asante Bwana kwa ajili ya yote. Yesu Mwokozi, asante Bwana,
Haleluya. Asante Yesu.
asante kwa ajili ya nafasi. Neno hili libaki kwenu na kwangu katika jina la Yesu Kristo, amen.